Siku moja nilipata bahati ya kutembelea magereza katika ujumbe wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Niliteuliwa mimi kuingia kwenye ujumbe ule. Nikaenda. Maanake wanachuoni, mapadre wanateuliwa. Basi nikamkuta mzee mmoja mtu mzima katika gereza fulani, sitaki kutaja mahala gani. Anasali mle gerezani katulia. Nikauliza, huyu mzee ana kesi gani? Kamba huyu ndo ana kesi mbaya kuliko wale wahuni wote. Du! Twende ofisini tutakusomea faili lake, ngoja tumalize. Basi tumekwenda ofisini, nikasomewa faili la kesi ya yule mtu, nililia. Kumbe yule bwana alikuwa mtu wa kijijini, ana mke, halafu na ana mke mdogo kaoa siri. Mkewe huyu hajui. Kwa yule mke mdogo anakwenda mchana, ananyosha viungo, sijui tumefahamiana, anafanya mazoezi, alafu usiku anarudi kwa mke wake. Siku moja akapata hisia kama usiku kuna mwanamume anakwenda kule. Kwa hivyo akatoka na shoka, akanyemelea kule bondeni, akaona kibatari kimeshushwa utambi na maneno yanayotoka hapo, na miguu imetanuka ya yule mama mpaka imefika ukutani. Hey, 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 zogo breki madubwana. Hakutizama kijana gani anayeshughulika. Mlango ule kumbesa wa makuti kaupiga kibega, akaliachia shoka kwenye utosi, likazama lote, ukabaki mpini tu nje. Mwanamke ambaye, ushaua mwanao. Kumbe yule ni mtoto wake wa kiume kwa yule mama wa kwanza, ndo anayemzunguka akamla kivuli. Mtoto wa kiume anamla mama wa kambo. Ye bwana hajui, alifikiri tu kijana katika vijana wengine. Basi kakamatwa, kesi imekwenda mle mahakamani, ambaye jitetee, anamwambia hakimu, nifunge, nifunge maisha. Kule nakwenda kufanya nini mimi? Nitamtizama nani usoni? Aibu, kashfa, kafanya mwanangu, nimemuua mwanangu mwenyewe, nifunge maisha. Anasali tu mle gerezani. Sisi tunakwenda kumtembelea tunataka kusaini aachiwe, asema msimu kafanya kosa hilo. Mimi niacheni nife humu, ndo toba yangu hii. Ilinisikitisha sana kesi ile. Lakini nashukuru sana serikali iliona kupeleka watu kama sisi kule tukijifunze mambo. Gerezani wanakwenda watu wengine basi tu wema kabisa, na wengine ni watu yamewakuta. Kama huyu hatusemi mwema, lakini lililomkuta gumu sana. Hasa kesi kama hizi tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama atazimaliza vipi. Tumeelewana vizuri hapo? Sisi hapa tutazisema, we tutasema na yeye mshongo sana, na yeye hivi, kila mtu atatia lake hapa, lakini illa man rahima Allah, huko tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hatumalizi mambo sisi katika hii dunia. Hii dunia si mahala pa kumaliza mambo. Mambo yatamalizwa wapi? Akhira na Mwenyezi Mungu. Ndio akaja illa man rahima Allah. Tumefahamiana vizuri? Isipokuwa yule ambaye atamrehemu nani? Mwenyezi Mungu.